Yule binti mimi nilikutana naye Zanzibar,
Kwanza mjamzito sio mjamzito?
mimba ilishaharibika. Jamani, tulikutana nao Zanzibar, mimba ilishaharibika.
Kweli? Wewe umekutana na lini Mwijaku?
Kwani Zanzibar nilienda lini mimi?
Muda sasa.
Mwezi mmoja. Mwezi mmoja nyuma ndio nilikutana nao Zanzibar, mwezi
Tunaenda kwenye ile kazi ya mama ya rais au sio hiyo?
ya pili yake, kabla yani wiki moja naenda Ulaya. Siku nilikutana naye ni mwezi mmoja, mimba ilishaharibika.
Mm.
Na hilo niliongea nao nikiwa na Paula, lakini hapo hapo nikiwa na Mario. Ila Mario akaniambia, Mwijaku, nitajitahidi nisikuangushe. Nitajitahidi nisikuangushe. Na jana mimi mara mwisho na chat na Mario, nikamuuliza yaliyomo yamo. Akaniambia, Mwijaku, tupo tunapambana, hatuja confirm, lakini siku zimevuka.
Ah, okay.
Kwa kuconfirm kitaalamu bado, ndio maana huwezi kuona mwenyewe akiongea Paula wala Mario wala mamake. Lakini pia akaniambia mama yake hataki Paula azae sasa hivi.
Kwa nini?
Anasema bado mdogo.
No.
Kakataa kabisa mama yake.
Hapana.
Anasema sitaki azae sasa hivi. Na la pili nikamwambia
Sasa gea wewe unataka nini? Wewe unasema
Mm.
yule ni mzazi kwa sababu
hapana. Unataka azae sasa hivi mtoto wa watu mdogo.
bado mdogo.
Hapana, yani nasema hapana kwa sababu kama yeye mwenyewe ameruhusu mambo mengine yaendelee.
Kwani mambo mengine anaweza kaendelea lakini ukawa na stara.
Ah.
Ndio, kwa nini? Kwani kinga hakuna?
Mm.
Kwa lazima tuheshimu maamuzi ya mama kuwa mtoto
Yeye kwa jala sana mtoto mmoja, mjukuu aje huyo.
hajahitaji.
Ah, hataki kuwa mjukuu, kuitwa mjukuu.
Mm.
Labda hataki kuitwa bibi lakini ndo wakati wenyewe mwa.
Hataki mtoto anachokwepa historia itajirudia na kwake. Kila siku amekuwa akisema yeye amemzaa mtoto mapema, bado alimzaa mapema, hajavuka, alimzaa mapema, hataki mtoto wake apate avae viatu vyake, anajua changamoto alizopitia.
Ila mwanae kavuka. Bado hajavuka umri wa mama.
Na ndo Mario anasema iko ndo anapata changamoto kubwa ni hiyo.
Mm.
La mwisho nikamwambia ndugu yangu Mario, umeanza kuumia. Harmonize alipokuwepo naye alifungua duka, na wewe leo unafungua duka. Na niwaambie Kajala na Paula, maduka wanaofungua hayatafanya vizuri kwa sababu hizi mbili.
Ya kwanza.
Sababu ya kwanza, usifanye duka kutegemea marafiki zako ndo waje kuwa wateja wako. Ukifanya duka, fungua biashara ijitegemee, different entity. Yaani usiite Kajala na Paula. Kwa hiyo kama mtu hakupendi sio shabiki yake, mwenzako atakuja kununua. Fungua biashara ijitegemee yenyewe, kama Lulu Diva anavyofanya. Lulu Diva kuna duka analo anamiliki, huu mwaka wa pili sasa hivi anafanya biashara vizuri tu. Hajaliweka kama Lulu Diva. Yaani pale Lulu Diva anajulikana yeye ni influencer, kumbe duka lake. Ilibidi wafanye hivyo. Na wakati huo nikaambia huyu Mario atakuja kushtuka. Gharama mnazompeleka kwenye maframe makubwa atakuja kushtuka. Jana Mario kawakatela kulipa umeme. Uliona mbele ya shughuli umeme ulikatika kule. Alikataa kulipa.
Shughuli kulikuwa na shughuli gani tena?
Wewe upo wapi?
Ndio anayoongelea kuzindua duka mambo.
Umeme umekatika.
Ah, dukani
Mario alikataa kutoa yeye. Mario alikataa kutoa umeme.
Sasa kwa nini?
Sasa ndio mtu kashaanza kushtuka. Yaani tayari biashara ijilipe.
Ila umeme si wa mgawa.
Jamani.
Mm.
Mbona nyumba nyingine zilikuwa pale zinawaka?
Ah, kwa hiyo luku ilisha.
Usna, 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 chumba chumba.
Luku ilisha, ikabidi walazimu Kajala atafute walipe umeme.
Alipozungumza kuhusiana kwamba eti lile duka asingeandika jina la majina yao, kama mtu labda anawachukia au hamuelewani, anasababisha kwamba asije kununua bidhaa zenu kwa sababu hawapendi.
Sio shabiki yako.
Vipi kuhusiana na Zimerudi? Wewe ulipofungua ulifungua kwa sababu ya tununue sisi wala leo tena, au kwa ajili ya mashabiki wako, au kwa ndugu ambao wanakuhusu?
Ndio maana kazita zimerudi. Ndio maana kaita zimerudi. Ndio maana kaita zimerudi, hajaita Husna. Ndio maana kaita zimerudi.
Yaani kwa ndugu jamaa na marafiki au
Sema kweli, nilikuelekeza ita zimerudi usiite Husna.
Hivi ulinielekeza?
Yeah.
Sasa nani alikwambia?
Muongo Mwijaku.
Huyu hapa mwambie, muulize. Nilimwambia usiite jina la Husna, kuna wanaokupenda na wasiokupenda.
Kwa hiyo aite zimerudi.
Ukiita zimerudi watu watajua wewe ni influencer zimerudi. Na siku zote unavyotangaza watu watajua ni influencer zimerudi.
Okay.
Sasa kwenye maiki hii ya leo tena, kama ndo kweli ulinielekeza hivyo na hivyo unavyozungumza, ndo umefanya nini sasa?
Eh, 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 mm,
Nashanga kashatuambia.
Umefanikiwa.
ah, okay.
Tumejua.
Lakini umefanikiwa kiasi kikubwa. Zimerudi inafanya vizuri, brand kubwa.
Mimi duka langu la wateja wote, sijafungua kwa wateja maalum.
Ah, okay. Ah, okay.
Asante. Ndio maana hajaliita Husna Abdul.
Ah, okay.
Angeliita Husna Abdul maana ni mashabiki zake yeye. Ndio akaita zimerudi.
Ah.
Kila mtu unayempenda na usiompenda. Wale wameita Kajala na Paula maana yake ni mashabiki zao tu ndio waende pale.
Chachua ya leo. Chachua ya leo. Kwa hisani kubwa ya Uhuru ni Azam Pesa. Pochi yangu inatumika na.